Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 21, somo linalosema jifunze maandiko. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ulinzi wako. Asubuhi ya leo tunaenda kusoma neno lako. Kuwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu, amina. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Warumi 15 mstari wa 4. Katika kitabu hiki kitakatifu kimestahimili mashambulizi ya Shetani ambaye aliungana na watu waovu ili kufanya kila kitu kibebacho tabia ya Mungu kufichwa kwa mawingu na giza. Lakini Bwana amekihifadhi kitabu hiki kitakatifu kwa uweza wake mwenyewe na kimiujiza katika mwonekano wake wa sasa. Chati au kitabu cha mwongozo kwa familia ya mwanadamu ili kuonyesha njia ya kwenda mbinguni. Neno hili ni kitabu cha mwongozo kwa wakazi wa ulimwengu ulioanguka, likiwahusia kwamba kusoma na kuyatii maagizo, hakuna roho hata mmoja ambayo ingepoteza njia yake. Hakujawahi kuwa na wakati ambapo ilikuwa muhimu sana kwa wafuasi wa Yesu kusoma Biblia kama sasa. Mivuto idanganyayo iko kila pande, na ni muhimu kwamba ushauriane na Yesu, rafiki yako aliye bora. Daudi anatangaza, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ni watu wangapi wamedanganywa hata kufanya dhambi kwa sababu hawakutambua hali ya dhambi na kutafuta jinsi ambavyo wanaweza kuipinga kikamilifu kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa maombi. Majaribu yanapowajia, wanaonekana kutokuwa tayari na wasiojua hila za adui. Tunaishi katika nyakati za hatari, na kadiri tunavyokaribia kufungwa kwa historia ya dunia, hakutakuwa na usalama kwa wale wasiofahamu neno la Mungu. Kila kitu ambacho kinaweza kutikiswa kitatikiswa. Wana wa Mungu wamefikia sehemu hatari zaidi ya safari yao, kwa maana nyavu na mashimo ya adui yamewekwa kila upande. Lakini kwa uongozi wa Bwana Kwa yale yaliyofunuliwa waziwazi katika neno lake, tunaweza kutembea salama bila kujikwaa. Sauti kutoka mbinguni inazungumza nasi katika kurasa zake. Utii kwa neno la Mungu ndiyo usalama wetu pekee dhidi ya maovu ambayo yanausomba ulimwengu katika uharibifu. Huu ndio mwisho wa somo linalosema jifunze maandiko. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa somo zuri ambalo limetukumbusha kujifunza maandiko. Katika maandiko yako ndipo kuna siri mbalimbali ambazo umetuwekea. Umetuwekea kama kiongozi katika maisha yetu. Basi Baba, asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako na kuomba uongozi wako ni katika jina la Yesu. Amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi